Na sasa kwa taarifa ambayo imeendelea kuzua hisia mbalimbali tangu kupeperushwa kwake Jumapili wiki jana, mhubiri Victor Kanyari anayekabiliwa na tuhuma za utapeli ameendelea kutengwa na mashirika ya kidini tangu KTN kufichua shughuli zake. Na leo baraza la makanisa nchini NCCK limeunga mkono hatua ya mwanasheria mkuu ya kutoa nafasi ya kuandaliwa kwa sheria za kusimamia utendakazi wa makanisa nchini. Aidha, baraza hilo linataka lishirikishwe kwenye mchakato wa kuyadhibiti makanisa ili kuyaondoa yale yasiyofaa. Mary Kilobi ana taarifa hiyo.
Ni mimi nilikuwa na ile message.
Wewe usiende ukiwa hujatoa sadaka, simama hivyo unasimama.
Ni taarifa ya makala maalum ya Jicho Pevu na Inside Story, makala ambayo ilifichua mienendo ya mchungaji Victor Kanyari.
Watu wanasema ya kwamba mapasta ni wezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama nikuiba, si wacha nikuibie leo.
Wakenya walielezea masikitiko na kuanza kuishinikiza serikali ingilie kati ili kukabili utapeli unaoibuka miongoni mwa baadhi ya wahubiri humu nchini.
Nilipatiwa revelation na nikakuwa naambia watu mtolee Mungu sadaka ya 310.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko hapo wiki jana ameagiza Kanyari achunguzwe. Aidha, hapo jana mwanasheria mkuu ameagiza kuwepo utaratibu wa kuyatathmini makanisa yote na hasa yanayochipuka. Kufuatia agizo la mwanasheria mkuu, Baraza la Taifa la Makanisa NCCK limetangaza kuunga mkono hatua hiyo.
Na viongozi wa kanisa wakifanya huduma yao wako chini ya sheria, na wale ambao wanavunja sheria ni vizuri wachukuliwe hatua kama Wakenya wengine wote ambao wanafanya huduma zao kwa njia tofauti. Mambo ya sheria ambao pengine itajaribu kuzuia matendo hayo mabaya, NCCK inasema ni vizuri iweze kujadilianwa vizuri na viongozi wa kidini waweze kuhusika na kupeana input yao.
Vilevile NCCK inataka serikali kutoangazia makanisa pekee ila taasisi zote za kidini.
It is not just the church, but all religious institutions, including mosques where radicalization happens. We must find a way to hold the leaders to account.
NCCK ina jumla ya madhehebu 44 na imejitenga mara nyingi na baadhi ya makanisa yanayochipuka katika eneo la kati mwa jiji na maeneo mengine humu nchini.
Nilikuwa na shida ya kupata mtoto.
Mary Kilobi, KTN Leo.